Mathayo 25 kuanzia 20. Tunaenda kuona watu ambao hawakuogopa. Kuna mmoja utampata hapo aliogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuliokoka tuogopi. Huwezi ukaogopa maisha, huwezi ukaogopa madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuona mmoja alishindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Mathayo 25 kuanzia 20. Msomaji, kama umefika hapo unaweza kutusomea.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu Mathayo 25 mstari wa 20 hadi 23. Biblia inasema, kwa hiyo yule aliyekuwa amepokea talanta 5 akaja na kuleta talanta 5 zaidi, akasema, Bwana, ulinipa talanta 5, ona nilipata faida ya talanta 5 zaidi. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu juu ya mambo machache, nitakuweka juu ya mambo mengi. Ingia katika shangwe ya Bwana wako. Alafu yule aliyekuwa amepokea talanta 2 akaja na kusema, Bwana, ulinipa talanta 2, ona nilipata faida ya talanta 2 zaidi. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu juu ya mambo machache, nitakuweka juu ya mambo mengi. Ingia katika shangwe ya Bwana wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hapo tunaona Mungu aliona uchumi wa kwanza ni fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchumi wa kwanza ni fedha. Ndio maana Bwana akaamua kuwagawia mitaji. Lakini hao wawili walifanya vizuri. Lakini huyu watatu, ndio nakwambia ndugu, usianze kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kulaumu. Huyu yeye akapewa, anaenda kuifukia ardhini. Bwana amekwambia nenda kafanye biashara, nenda kazalishe, lakini wewe unaenda Utampiga nani? Utampiga mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huyo mtumwa, samahani, rudi mkae. Huyo mtumwa yeye akadharau Mungu, anaona kama Mungu hawezi, anayekufanikisha ni Mungu. Ndio maana sisi walokole tumekuwa na mambo mengi, tunamuogopa, tunaogopa, tunasema Mungu anaweza, lakini ukipata shida, oh, Bwana hawezi. Ndio kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu ni mshindi. Tuangalie tena Zaburi, tuangalie Zaburi, tuangalie Zaburi, tuangalie Zaburi 27 mstari wa kwanza.
Bwana ni nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Unapokuwa nuru ya ulimwengu, pale unapoishi uwe fanyike kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale unapoishi wajue kweli huyu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka wamuone kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara nyingi siku hizi wapendwa, tunaogopa. Mtu anaweza kwenda hospitalini, mtu anaweza kwenda
Nitasoma kwa msaada wa Mungu Samueli wa kwanza 17 kuanzia 35 mpaka 37. Biblia inasema, mimi hutoka nikatafuta, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na nikalukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Bwana aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Amen.
Unaogopa nini wakati Bwana yupo? Wapo watu watakucheka kwamba utaweza, lakini wewe usiwasikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunaona hata Sauli akajiunga, akawa anamwambia Daudi, wewe ni kijana mwekundu, tena kijana mdogo. Nani hapo ana miaka 17? Kijana na miaka 17 yuko wapi hapo? Simame juu. Miaka 17. Simama juu. Simama juu. Daudi sasa tuseme ana miaka 17. Daudi analingana na huyu kijana. Goliati ameshiba. Tafute baba gani ameshiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi sasa ndio kijana. Kijana mdogo, kijana mzuri mweupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wameshachoka. Huyu ni tai. Watu wa Mungu kanisa zima, hakuna ambaye anatetea hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wote wakimuona Goliati, anampisha njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, anayekushindia yupo. Daudi alijengwa kwenye imani. Ndio maana Jasiri haogopi, lakini ukianza kuogopa tu Mungu atakuacha, na Mungu akishakuacha tayari unaenda kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaogopa tu Mungu anakuacha. Ukiwa mjasiri Mungu hawezi akakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafurahi akiona tukiendelea katika wokovu, katika maisha vizuri. Mungu hapendi usiwe na mawazo mpaka unaogopa kulala kitandani. Eti oh, mwaka huu ananiuzia nyumba. Wewe acha hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unakuta hata binti wazazi wamegharamikia miaka, unakuja kukutana na mchumba. Sasa mchumba amekukataa, sasa ndio nakufa wewe. Wazazi unawapa hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Usife kwa ajili ya mchumba. Akikukataa mwambie Bwana, huyu alikuwa sio wangu, utaniletea wangu, siogopi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio sasa mchumba amekukataa ndio mpaka wakupepee. Eti mchumba amekukataa. Jamani tumevuka huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Daudi akapewa nguo. Daudi akasema, Bwana, mtumishi wa Mungu, hizi nguo sijazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi nguo zitanishinda kumpiga Goliati. Ngoja niende kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi si alishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipewa nguo lakini aliziacha, lakini alishinda. Si akumpiga Goliati. Mpaka Goliati chali huko, mtu mnene, mtu aliyeshiba msuli. Kwenda chali huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ana askari akitaka kukupiga, unajua anapiga wapi? Ha? Askari akitaka kukupiga anapiga wapi? Ha? Anapiga wapi? Mgongoni. Askari gani huwa anapiga mgongoni? Bwana Yesu asifiwe. Askari akitaka au mtu akitaka kukupiga, acha mambo ya askari. Mtu akitaka kukupiga anapiga wapi? Ha? Anapiga pale ambapo moyo inapumua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayekupiga analenga pale ambapo moyo inapumua. Akikupiga ngumi chali, jamani amekuwaje? Amelenga pale sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amelenga sehemu sahihi. Dada, usiogope. Hata kama masomo yalikuwa ni magumu kiasi gani, kazi ni ngumu kiasi gani, usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe kwenye masomo hayo magumu. Ndio Bwana anataka ukae, ukariri, siku ya mtihani ujibu vizuri, Mungu akupe ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukianza kuogopa, dada utafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kazi ni ngumu, ng'ang'ana. Ng'ang'ana, hapo ndio kuna ushindi wako. Mungu anapokuletea majaribu, ujue mbele yako anakuwekea mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona umesongwa songwa, ongeza spidi ya maombi. Ukiona watu wanakutukana tukana sana, ongeza spidi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio kuna ushindi wako. Ukiona hata kazini wanakuongea sana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ongeza spidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio kuna ushindi wako. Lakini unaposikia wanakusema na unajiunga nao, utashinda saa ngapi? Huwezi ukashinda. Mtu anavyokusema wewe nyamaza kimya, ndipo Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame juu, mshangilie Bwana kwa makofi makubwa. Tunaenda kumwabudu Bwana.
Wewe ni mwema, tunauleta mkutano huu mikononi mwako. Neno lako limesema tusiogope zaidi ya 300. Limechukua nafasi kubwa kwenye Biblia kwa sababu ziko hofu, mashaka, na ndiyo maana ukasema neno lako ya kwamba tusiogope. Wewe ni Mungu usiyetaka tuogope. Wewe ni Mungu usiyetaka tuwe na hofu. Wewe ni Mungu usiyetaka tuwe na mashaka. Wewe ni Mungu wa ajabu sana. Ujasiri wako ni wa pekee. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, nakushukuru Mungu kwa ajili ya neema yako. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya ukuu wako. Nakushukuru tena kwa nafasi hii. Ndipo ninaleta watoto wako wote waliokuja mbele yako. Wanahitaji msaada kutoka kwako Bwana. Wanahitaji nguvu kutoka kwako Yehova. Wanahitaji uwezo kutoka kwako. Wanahitaji Roho wako Mtakatifu aweze kuwashikilia. Wanahitaji upenyo. Wanahitaji kuona wanapata upenyo.
Kwa katika maisha yao. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Baba, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya nguvu yako. Asante kwa ajili ya kuwagusa watu wako, kuwaponya wote Mungu, kuwalinde na kuwahifadhi na kuwafanya kuwa salama. Tunajua neno lako Baba si bure, imesema nasi ya kwamba tusiogope na utatufanikisha katika maisha yetu kupitia jina la Yesu tuseme amen.